Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa Jitihada Online TV. Karibu, hichi ni kipindi maalumu ambacho tunakianza leo. Kipindi hiki kitakuwa kikizungumzia aina za uchawi pamoja na suluhisho lake. Aina za uchawi pamoja na suluhisho lake. Leo tutazungumzia aina ya kwanza ya uchawi, na aina hii ya kwanza tutazungumzia leo ni sihran maakulan wa mashruba, uchawi wa kulishwa na kunyweshwa. Uchawi huu wa kulishwa na kunyweshwa tunazungumzia ni aina ya uchawi ambao ili umletee madhara mwanadamu huwa sharti lake mtu huyo aweze kulishwa ama anyweshwe, yani kiwe ni chakula au ni kinywaji. Na namna gani unalishwa uchawi huu? Uchawi huu unaweza ukalishwa katika moja ya njia mbili. Njia ya kwanza kabisa ni njia ya ndoto, yani unapokuwa umelala usiku, wanakuja wachawi na lahmi sihiria, zile nyama za kichawi, wanakuja na wachawi na taamu sihiria, vyakula vya kichawi wanakulisha. Ndio wakati ule ambapo wewe uliyelala utakuwa ukiota ndoto upo katika sherehe, ukiota ndoto upo unapika, ukiota ndoto unakula au unalishwa kwa hiari au kwa kulazimishwa. Lakini baada ya hapo uchawi ule unaingia mwilini mwako, unaanza kukuletea madhara. Lakini vile vile namna ya pili ya kulishwa uchawi huu ni kutegewa na katika chakula. Na hii kutegewa, unategewa na mtu ambaye anakufahamu, jirani yako, rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako, au mtu unayeishi naye pamoja au unaishi naye majirani, ambaye anakutegea katika chakula, kisha unakula ukiwa na fahamu zako. Hii ni aghlabu sana. Lakini mara nyingi sana watu wengi wanalishwa kupitia ndoto, hasa pale wanapokuwa wamelala. Na ni chakula gani unalishwa? Unaweza ukalishwa nyama za kichawi au ukalishwa vyakula. Nyama za kichawi tunamaanisha nyama za misukule, watu waliodhaniwa kwamba wamekufa, hali ya kuwa ukweli hawajafa, wamechukuliwa na washirikina, wamepelekwa katika himaya za kichawi, wakaenda kutumikishwa kule, ikafika wakati wakafa. Baada ya kufa, wachawi hutengeneza kitoweo au hutengeneza nyama, hujipatia chakula kutoka katika miili ya watu wale. Ndio ukisikia wachawi wanakula nyama za watu, hula kwa mtindo huo. Anapokufa msukule, basi wao wanaichukua ile nyama wanaitengeneza, kisha wanakula. Wakishakula wanashiba, wanagawana kiasi, wanakuja katika mitaa yetu, wanakuja katika majumba yetu, wanakuja kutugawia na sisi. Sasa wanaudhubillahi min dhalika, ukishalishwa ile nyama ndio unakuwa na matatizo. Kwa haraka haraka tuzungumzie madhara ya uchawi huu wa kulishwa sira maakula wa mashuruba. Ukishalishwa uchawi huu aidha katika ndoto aidha sehemu nyingine, madhara yake nini? Kwanza kabisa kwa watoto. Watoto, madhara makubwa yanayokumba watoto wanapolishwa uchawi huu wa kulishwa au wa kunyweshwa katika ndoto. Kwanza kabisa mtoto akiwa na umri wa miaka 6, 7, 5 anaweza kuwa na tabia ya kukojoa kitandani na hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kunyanyuka, akashangaa tu ghafla mtoto huyu kaanza tabia, au akatengenezewa toka angalipo mdogo mtoto huyu akakuwa na ile tabia na asiache. Jambo la pili ambalo litamkumba mtoto ni ufahamu wake utakuwa very low, IQ yake itapungua. Anaweza kusinzia shuleni, au mtoto anaweza kuwa mtukutu nyumbani kiasi ukashangaa. Mtoto anaweza kuwa ni mtoto wa ovyo katika familia yake, ni hali ya kuwa familia yake ni familia yenye maadili. Lakini vile vile huyu ni mtoto, anaweza kuwa na tabu yote, maradhi na homa za hapa na pale inaweza kumsumbua mtoto. Lakini mtu mzima mwanamume akilishwa, matatizo ya nguvu za kiume yatakuwa kwake ndio shida kubwa, lakini kadhalika mambo yake mengi yataharibika. Mipango yake ya ndoa, mipango yake ya riziki, ya biashara, yote itakuwa ni yenye kuharibika. Maradhi ya ngiri au maradhi ya tumbo kujaa gesi, kunguruma, kukosa hamu ya kula ni tatizo litakalokumba wanamume. Lakini kwa upande wa wanawake ni kuharibika kwa periodi zao, lakini pia kuhisi vitu vinatembea katika mwili, kuhisi kichefuchefu, kuharibika kwa mimba mara kwa mara, lakini kadhalika damu kutoka chafu sana na kupoteza hamu ya tendo la ndoa, kusinzia ovyo, nuru ya macho kukosekana, maumivu makali ya kichwa hasa upande mmoja. Hizo ni dalili za kuthibitisha, na ganzi pia katika mwili sehemu yote. Dalili za kuthibitisha kwamba umelishwa nyama za kichawi katika mwili wako wewe. Ikhwani fil iman, hii ni aina ya kwanza ya uchawi inaitwa sihran maakulan wa mashruba. Izingatiwe ya kwamba uchawi unagawanyika katika madhara ya mwanadamu, unagawanyika katika namna kuu tatu. Namna ya kwanza tunaita dakhilia, namna ya pili tunaita kharijia, namna ya tatu tunaita mushtarak. Dakhilia ni uchawi unaokuathiri ungalipo ndani ya mwili, ndio huwa asilimia kubwa wa kulishwa.
Ama kharijia ni uchawi unakuwa nje ya mwili, yani unatembea lakini uchawi umewekwa au shaitani wa kijini yuko nje ya mwili wako. Au mushtaraka ni ule uchawi unaweza kufanya kazi in na out, yani ndani na nje ya mwili. Kwa kuwa leo tukozungumzia sira maakula wa mashruba, uchawi wa kulishwa na kunyweshwa, nimezungumzia kwa ufupi kabisa kuhusiana na hayo. Basi njia gani tuzitumie kwa ajili ya kuweza kuepukana na tatizo hili unapogundua ya kwamba tayari wewe umelishwa vitu vibaya? Na dalili za jumla za kuthibitisha kwamba umelishwa vitu vibaya katika mwili wako, katika tumbo lako, umelishwa uchawi katika mwili wako. Dalili za jumla ni tumbo kujaa gesi, kunguruma, kukosekana hamu ya kula bila sababu za msingi, yani vipimo vya kidaktari vinaonyesha huna tatizo, kuharibika mimba mara kwa mara au kutokubeba kabisa mimba, periodi zako kuvurugika, kuhisi vitu vinatembea katika tumbo lako, kuhisi kichefuchefu, kuhisi vitu vinatembea katika mwili wako, lakini kadhalika kuwa na homa za mara kwa mara kiasi ya kwamba unatumia dawa lakini huponi, kuwa na matatizo ya UTI, urinary tract infection yanayojirudia mara kwa mara, mwili wako kunyong'onyea na kudhoofika pasina ya sababu za msingi. Basi hizo ni dalili ya kwamba wewe umelishwa chakula cha kichawi, umelishwa uchawi ambaye ni sihru makulan wa mashruba, uchawi wa kulishwa na kunyweshwa. Dua gani usome? Kwanza dawa gani utumie ikiwa wewe una matatizo haya? Ukiacha dawa zilizoandaliwa, basi tafuta majani ya mkunazi, yaponde yale majani ya mkunazi, kisha yaloweke katika maji wastani wa siku 1 mpaka 2, yani masaa 24 mpaka masaa 48. Kisha tumia kunywa ujazo wa robo kikombe, ujazo wa kikombe cha robo, yani uzani wa robo au kile kikombe kidogo cha chai, kunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3, cha ule utaharibika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni majani ya mkunazi tumeyatumia leo kwa kiasi katika harakati za hivi. Na inshallah kama utahitaji dawa zingine zilizoandaliwa rasmi maalum, basi ni kututafuta katika ofisi zetu na Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri inshallah. Dua gani usome katika matatizo haya ya kulishwa uchawi? Soma Suratul Ra'd, isome Suratul Ra'd nzima, sura ya 13, isome nzima, isomee katika maji, alafu kisha tumia kunywa yale maji na kujipaka mwilini mwako kwa muda siku 3 mpaka 7. Lakini soma qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq na qul huwallahu ahad mara tatu tatu, somea katika maji, somea katika vyakula, somea katika mafuta, tumia kunywa na kujipaka. Inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia kubatilisha uchawi wa kulishwa ama kunyweshwa. Lakini kadhalika ikhwani fil imani wal islam, sambamba na hayo yote insha Allah taala usiache kusoma dua, na katika dua utakayosoma basi unasema inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu, na kuandikia katika skrini hapo maneno hayo yaseme mara 100 au zaidi ya mara 100 katika maji, katika vyakula, katika vinywaji, tumia kula, kukoga na kujipaka, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Basi kama unatutizama kupitia TikTok, hakikisha unatufollow hapo Jitihada Online TV. Ukishatufollow kwa ajili ya kupata kipindi kinachofuata aina ya pili ya uchawi. Kama unatufuatilia kupitia Jitihada Online TV YouTube, basi hakikisha una subscribe ili vile vile kuweza kupata vipindi vinavyofuata. Usiache kulike pia na kucomment. Usiache kucomment pamoja na kulike. Uliza swali tutakujibu inshallah. Kwa maswali zaidi na jambo mengine zaidi unahitaji, basi nambari zetu za simu zinapita katika skrini yako hapo za WhatsApp, tutafute inshallah. Naitwa DR OF DIVINITY Sheikh Dr. Hudhud, napatikana Mlandizi Kibaha. Tukutane katika sehemu ya pili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.